Ndiyo watoto wazuri, leo tunajifunza mada inayoitwa irabu. Irabu ni zile herufi za mwanzoni kabisa ambazo tunaweza tukasema ndio msingi wa kujifunza kusoma vitabu mbalimbali, habari mbalimbali. Kama hujaelewa vitu hivi irabu, huwezi ukasoma vitu vingi, maana huo ndio msingi kabisa, mwanzo wa kujifunza kusoma kila kitu. Hivyo irabu kama irabu kwa Kiswahili zipo aina tano za irabu. Irabu hizo ni kama vile A, E, I, O, U. Hizi ndizo irabu. Irabu ya kwanza inaitwa A, irabu ya pili inaitwa E, irabu ya tatu inaitwa E, irabu ya nne inaitwa O na irabu ya tano inaitwa U. Hizi ndizo irabu, ndio msingi wa kujifunza kusoma vitu mbalimbali. Hizi A, E, I, O, U tunaweza tukaunda neno kutokana na irabu zetu. Kwa mfano, tutaundaje neno kutokana na irabu zetu? Neno linaweza likapatikana ukichukua A ukajumlisha na U sawasawa unapata AU. Hapa tayari utakuwa umeunda neno AU. AU limetokana irabu A ukaijumlisha na U au A ukaongeza U, kwa pamoja unapata AU. Kwa kusoma sasa hilo neno unasoma AU. Mnaona, mnasikia watoto? Tunasoma AU, imetokana A ukaongeza na U. Tupo pamoja? Kwa hiyo hapa unaweza ukapata maneno mengi kutokana na irabu zetu. Kwa mfano tena mwingine, ukichukua U tena ukajumlisha na A utapata neno zuri kabisa linaloitwa ua. Unaona? Ua. Kuna ua ambalo tunapanda pembezoni mwa nyumba zetu, ama kuna kitendo cha ua, kumuua mwenzako, kumtoa shingo. Hapo utakuwa umemuua mwenzako. Hilo ndio neno lina maana mbili. Unaona? Kwa hiyo hizi hapa unatakiwa uzijue kabisa kwamba hii ni nini, hii ni nini, hii ni nini, hii ni nini, hii ni nini. Hata kama imechanganywa. Unaona hapa tumeshachanganya. Tulikuwa imeanza A, halafu tukaweka na U, tumechanganya. Kwa hiyo ukitaka kwamba uzijue lazima uzitambue. Hata kama ukiikuta imeandikwa sehemu fulani, lazima uitambue kwamba hii ni irabu gani. Pasipo kuijua huwezi ukasoma, huwezi ukajua kusoma vitu mbalimbali. Tupo vizuri watoto? Nina imani pale tupo vizuri na mmeelewa. Ndiyo tumeona jinsi irabu zetu zinavyoandikwa. Ngoja sasa tujifunze kuziandika sisi kama sisi. A inaandikwa hivi, unaanzia juu, unaleta chini, unapeleka tena juu, inaenda kukutana na hii hapa mwanzoni, alafu unashusha hapa chini, inakuwa na kamkia, inakuwa na kamkia. Tu pamoja? Ukitaka kuandika A, tena A inaandikwa, unaanzia hapa, unaleta, unapeleka juu, unashusha chini hivi, inakuwa na mkia na yenyewe, lakini mkia wa A ni mrefu zaidi kuliko mkia wa A.
Maana kamkia ka A kameanzia tu hapa kuja hapa, lakini mkia la E limeanzia hapa, unaona mpaka huku. Kwa hiyo E ina mkia mrefu kuliko A. Ukitaka kuandika E, E unaandika, unaanzia juu na shusha hivi, unaweka kamkia kadogo tu, halafu unaweka huku juu kama kakofia. Hiyo ndiyo E, hiyo ndiyo. Kwa hiyo tukitaka tena kuandika O, O tunaandika hivi, unazungusha hivi O. Umeiona? Je, tukitaka tena kuandika U, tunaandika U, tunaanza juu, tunaleta hivi, tunapeleka juu, tunashusha chini kidogo, inakuwa na kamkia kadogo sana. Hiyo ndiyo U. Sasa tunaenda sasa kuzisoma irabu zetu. Tunaanzia hii. Someni A. Rudia tena, bado sijasikia A. Kwa mara ya mwisho tena A. Tunakuja hii hapa. Hii inasomwa A. Someni na ninyi A. Kwa mara ya mwisho tena A. Hiyo tumetoka A. Tunakuja E. Tusome wote E. Kwa mara ya pili E. Na kwa mara ya mwisho E. Tumetoka E, tunaenda O. Tusome kwa pamoja O. Tena O. Kwa mara ya mwisho O. Tunaenda hii hapa ya mwisho inaitwa U. Hebu tusome kwa pamoja U. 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 Ndio, hizo ndizo irabu zetu. Sasa tukitaka tuzisome kwa pamoja. Tunaanzia hii hapa. Tusome A, A, E, O, U. Turudie tena A, A, E, O, U. Kuna kawimbo kazuri kakuweza kuzitambua hizi hapa na kuzisoma vizuri. Kawimbo hako tunaimbaga hivi: hii ndiyo A, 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 ina mkia mfupi A, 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 na hii ndiyo E, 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 ina mkia mrefu E, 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 na hii ndiyo I, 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 ina kofia kichwani I, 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 na hii ndiyo O, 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 iko kama yai O, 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 na hii ndiyo U, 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 iko kama kikombe cha uji. Umeona sasa? Huu ni wimbo mzuri sana, mimi naupenda mno, ulionifanya mimi nikazijua kuzisoma hizi hapa A, E, I, O, U. Hii ni A, inakamkia kafupi. Hii A ina limkia lirefu. Hii hapa E ina kakofia kichwani, kanafanya hivi kakofia haka hapa. Hii O ipo kama yai. Nani nyumbani kwao kuna kuku wameshawahi kutaga yai? Yai linakuwaga kama hili hapa, kama O. Na hii hapa U kama kikombe cha kunywea uji. Kwa hiyo ukiambiwa hebu soma, unasoma tu A, E, I, O, U. Tu pamoja watoto. Hizo ndizo utakuwa umeshajua kusoma A, E, I, O, U. Kuna wengine wanasomaga tu, ukimwambia hebu soma, anasoma A, E, I, O, U. Lakini ukimwambia hii hapa ni nini, anashindwa. Ukimwambia hii hapa ni nini, anashindwa. Ukimwambia hii hapa ni nini, anashindwa. Kwa hiyo unatakiwa uzitambue. Sema kuzitambua. Sema nitambue. Irabu. Ehe, kwa kuzitambua sasa.
Kipindi kilichopita tuliona kusoma irabu zetu. Ni jinsi gani tulisoma, tuko tunajifunza A inaandikwaje, E inaandikwaje, I inaandikwaje, O inaandikwaje, hadi U inaandikwaje. Tuliona jinsi zinavyoandikwa, tukaja tena tukaona kwamba je, tunaweza kuzisomaje? Tukaona tunasoma A, E, I, O, U. Tukaimba na kawimbo, mnakakumbuka? Nadhani hamkakumbuka, umeshasahau. Yule pale nakakumbuka. Sasa sitaki utuimbie, mimi nitakuimbia nikukumbushe, niwakumbushe na wale ambao wameshasahau. Tulikuwa tunaimba hivi: hii ndiyo A, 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 ina mkia mfupi A, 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 na hii ndiyo E, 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 ina mkia mrefu E, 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 na hii ndiyo I, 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 ina kofia kichwani I, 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 na hii ndiyo O, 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 iko kama yai O, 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 na hii ndiyo U, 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 iko kama kikombe cha uji. Umeukumbuka? Wote umeukumbuka vizuri. Sasa leo tunaenda kuangalia ni jinsi gani irabu zetu tunaweza kuzitambua. Sema jinsi ya kutambua irabu zetu. Ndiyo tuliona kipindi kilichopita, tuliona A inaandikwa hivi, E hivi, I hivi, O hivi na U hivi. Sasa ukakuta sasa mwalimu amezichanganya. Ehe. Kwa mfano mwalimu akazichanganya hivi. Umeona? Umeshazoea tu wewe A, E, I, O, U. Sasa ukakuta siku hiyo mwalimu amezichanganya. Ameanzia hii hapa. Na hii kama huijui hii hapa, lazima upitie huku uanze hii hapa, mwenzake huyu hapa. Kwa hiyo unaanza kuitafuta A, E, I, unatusomea sasa E. Kama na hii hapo huijui, unatakiwa uitafute. Nyenzake iko wapi? Iko hapa. Unaanza kuitafuta. Yani wewe mwenyewe moyoni mwako unaanza A, E, I, O, U. Unatuambia U. Hii hapa wengi wanaijua. Watasema tu hii ni A. A. Hii hapa labda mtu ameshasahau. Hii hapa ni A. Kama hii hapa yenyewe uitambui, lazima uitafutie huku. Uanze mpaka uifikie A, E, I, O. Unatuambia O. Tupo pamoja. Kwa hiyo mwalimu akikwambia hebu nisomee hizi hapa, kama umeshawahi kuzitambua unaanza tu I, U, A, I, U, A, E, O. Hapo ndipo utakuwa umeshazitambua. Huwezi ukasoma bila kuzitambua. Yaani huwezi. Na kama hujazitambua, huwezi ukaandika neno. Huwezi. Mpaka uzitambue hizi hapa, ndipo utaweza kuandika neno lolote linalotokana na irabu zetu. Tupo pamoja? Hapa inatakiwa wewe kama wewe kila siku kwanza uzijue hizi hapa, kuzisoma vizuri na kuziandika. Tu pamoja. Ukitoka hapo sasa uje kuzitambua. Kufanyaje? Uzitambue. Ukiona tu hii hapa, mwalimu alitufundisha hapa E, E, hii hapa U, hii hapa A, hii hapa E, hii hapa O. Hata kama ukikutana nayo wapi, labda unatembea tembea ukaokota kakaratasi kameandikwa hii hapa, ukaambiwa nisome hii hapa, unasoma tu U, maana umeshaitambua.
Ukifika nyumbani, labda mama unamwambia mama, nikuandikie u. U ipo kama kikombe cha uji, mwalimu ametufundisha. Unamwandikia chini u hivi kama kikombe cha uji. Tu pamoja. Nikuandikie hii, unamwambia mama hii ina kofia kichwani, unaandika hivi hii, unaweka na kofia. Nikuandikie a, mwalimu ametufundisha a inakamkia kafupi, unaandika kuanzia hapa, unaleta, unaandika a. E, mwalimu ametufundisha ina mkia mrefu, unaandika e hivi, unaleta hivi. O yenyewe ni rahisi mno, kama yai tu, unazungusha hivi o. Tayari utakuwa umeshaandika irabu zako zote tano. Tu pamoja. Kwa hiyo mnatakiwa mjifunze kusoma irabu na kuziandika na kuzitambua. Ukishamaliza hivyo, yani utakuwa msomi mkubwa mno wewe kama wewe. Ukitoka pale tena tutakuja tena mambo mengine. Ndiyo mtoto, tunaenda sasa kuandika irabu zetu. Chukua kalamu na daftari lako. Mimi nitaandika irabu huku na wewe unaandika. Tunaanza na irabu A. Hebu tuandike pamoja. Haya, tuanze. Inaandikwa hivi, unaandika hivi, unaleta hivi, unapeleka tena juu, unashusha chini, unaweka hapa kamkia. Kama umeandika kama ya kwangu ni vizuri, ila kama umeandika vibaya tofauti na ya kwangu, ufute turudie tena, na mimi nafuta, tunarudia tena, tufute, tunarudia tena kuandika A. A nilikwambia tunaanzia juu, tunaleta huku, tunapanda tena juu mpaka hapo tulipoanzia, tunashusha chini, tunaweka hapa kamkia. Ehe, umeandika kama ya kwangu? Ni vyema umeandika kama ya kwangu. Tunakuja irabu A. Hii tumeshamaliza. Nafuta. Irabu A nilikwambia inaandikwa kama ifuatavyo, na wewe unifuatilize uandike na wewe A. Ndiyo, A nilikwambia inaandikwa hivi, unaleta juu, unapeleka chini, unapeleka hivi. Je, umeandika kama ya kwangu? Kama hujaandika kama ya kwangu, nafuta na wewe ufute urudie. Haya, mimi nafuta. Ndiyo, tunaenda kurudia A. Haya, turudie tena A vizuri. A inaandikwa hivi, inaletwa hivi, inaletwa hivi. Ndiyo, umeandika kama ya kwangu vizuri sana. Jipigeni makofi. Ndiyo, tunaenda kuandika tena irabu E. Ndiyo, irabu E nilikwambia ina kofia kichwani. Irabu E inaandikwa hivi, halafu naweka kofia kichwani. Umeiona? Hiyo ndio irabu E. Kama umeikosea, futa na mimi nifute, turudie tena. Haya, tunafuta, tunaenda kuirudia E. Haya, na wewe nifuatilize inavyoandikwa hii. E inaandikwa hivi, halafu naweka kofia. Ni vyema umeandika vizuri irabu E. Ndiyo, tunaenda kuandika irabu O. Irabu O inaandikwa, niliwaambia O ipo kama yai. O inaandikwa yenyewe ni rahisi mno. Utashindwa kuandika tu hivi O. Ah, ni rahisi mno O. O ni kama yai. Labda unaweza ukaikosea. Kama umeandika vibaya, ufute na urudie. Na mimi huku nafuta. Haya, tunaenda kurudia O. O kama yai inaandikwa tu hivi. Tayari O ipo kama yai. Ni vizuri umeandika vyema. Ndiyo tunaenda kuandika irabu U, na ndiyo ya mwisho. Na nilisema irabu U ipo kama kikombe cha nini? Cha uji. Haya, tunaanzia juu na wewe andika huko.
Leta hivi, peleka tena juu. Ehe, halafu shusha chini, uweke kamkia kadogo tu hivi. Hiyo ndiyo U. Hiyo ndiyo. Kama umeandika vibaya, tunarudia tena. Nafuta na wewe ufute, halafu tuiandike vizuri sasa, hatukosei. Ndiyo? Haya, nifuatilize. Haya, weka hapo juu, halafu peleka chini, nenda kulia kidogo, panda tena juu, halafu rudisha chini kidogo, weka kamkia. Tayari hiyo ndiyo U. Umeandika vyema. Unashusha chini. Nirudie tena. E, unaanzia hapa, unapeleka hivi, unaleta hivi, unaleta chini hivi. Hii ndiyo E. Mnaiona? E. E inaandikwa hivi. Unaanzia juu, unaleta chini, unaweka hapa kamkia kadogo, unaweka kofia huku juu. Kwa hiyo E, narudia tena, inaandikwa hivi, unaleta huku, unaweka kofia. O yenyewe ni rahisi, unaandika kama yai tumeambiwa. O inaandikwa hivi. Unaona? Kwa hiyo lazima uanzie huku O hivi. Naona? U yenyewe na hiyo unaanzia juu, unaleta, unapeleka chini, unafanya, unapeleka tena juu, unarudisha tena chini hivi. Hiyo ndiyo U. Narudia tena, inaandikwa hivi, unapeleka huku, unapeleka tena juu, unarudisha tena chini hivi. Kamkia kadogo sana. Hiyo ndiyo U. Kuna wengine ukiwaambia waandike A, A tunaandikaga hivi. A ya hivi. Yeye ukimwambia andike A, anaandika ya hivi. Hii sio A, lazima mwalimu anakukosesha. Akiambia mwingine aandike A ya hivi, yeye anaandika hivi. Hii sio A. A nzuri ya mwalimu ni hii hapa. Ukiandika hivi mwalimu anakukosesha. Kosa hiyo. Wengine wanaita mkasi. Mwalimu akikwambia uandike E ya hivi E. Kuna wengine washindwe eti kuandika hivi. Anaandika vibaya vibaya tu, eti yeye anaandika hivi. Ama mwingine anafuta hapa anaandika hivi. Kamkia tena kanakuja huku. Kamkia lazima kaende huku. Hii ndio E. Hii hapo ukiandika hivi mwalimu anakukosesha. Mwingine akiambiwa andike O ya mwalimu hivi hapa O vizuri, yeye anaandika hivi. Hii sio O ndefu hivi, lazima ukose. Mwingine tena akiambiwa andike U ya mwalimu vizuri hivi hapa U, yeye anaandika vibaya vibaya tu, yeye anaandika hivi. Hii ni U hii. U gani hiyo? Mwalimu anakukosesha. Umeona? Kwa hiyo ukiambiwa sasa uandike aya hiyo, lazima uandike kama za mwalimu. Hebu tuone sasa, tuandike kwa pamoja sasa A mpaka U. Haya, mimi nafuta. Sasa tunaziandika irabu zetu kwa pamoja. A, E, I, O, U. Na wewe nikiandika nawe unaandika. Haya, tuanze A. A inaandikwa hivi. Umemaliza? E inaandikwa hivi. Na wewe umeandika hivyo? Haya. E inaandikwa hivi. Na wewe umeandika hivyo? Sawa. O inaandikwa hivi. Na wewe umeandika hivyo? Sawa. U inaandikwa hivi. Na wewe umeandika hivyo? Sawa. Haya, tuzisome irabu zetu. A, E, I, O, U. Safi kabisa. Jipigieni makofi watoto.